Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Ile nyumba yani kama hivi hapo, milango nje unatokezea kama hivi, mlango huu wa mbele. Anatoka sasa, kapaki alikuwa na kagari fulani hivi, karafiki yake alikuwa anakatumia sana. Anatoka, mimi ndo natokezea kama kwa kule. 12 Edo. Alivyoniona akasimama.
Sio.
Nikafika. Sasa toka niko kule nikaanza kujiuliza, wewe umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka nyumbani, mama anaumwa. Saa hizi? Nikamwambia sasa hizi umekuja kufanya nini huku? Nikamwambia nimekuja kuchukua nguo na sweta. Saa hizi? Akaniangalia, akasema poa bwana. Akaingia ndani ya gari akaondoka. Nikasema atajua yeye. Kaingia zangu ndani nikakaa, ndo nikakaa. Ilikuwa ni mwezi wa pili. Mwezi wa tatu ndo najigundua kwamba mimi ni mjamzito. Lakini mahesabu yangu nikasema mimba ni ya huyu tu. Kuna. Nikamwambia, akaniambia koma. Tena kuanzia leo nisikusikie. Hiyo mimba sio yangu. Wewe mimba ulikuja nayo.
Kwani ulimwambia baba huyu si akasema ulikuja nayo kutoka wapi?
Baba wa huyu Alisema amekuja nayo kutoka huko kwenye mizunguko. Kutokana na huyu yani hasira alichukulia ile siku ambayo nirudi asubuhi.
Ile siku ile. Lakini kiukweli kabisa goli lilikuwa la kwako.
Mimba ilikuwa ni ya kwake. Mtoto wangu ameenda shule, ungebahatika kumuona, afu siku nikakwambia mtu mwenyewe yule pale, usingebisha yeye. Basi.
Akasema koma,
Na mahusiano yalikatika pale Edo. Kumbuka sina kazi, ndo nilikuwa namtegemea yeye. Tayari nina mimba. Nyumbani kule nimeshakimbia kimbia.
hakueleweki.
Baadaye hadi mawasiliano kule nyumbani simu nikaga sipokei.
Kata
Kwa sababu ni watu ambao asilimia fulani walikuwa wananitegemea.
na umekuwa una msaada ghafla.
Ghafla. Alafu kule wenyewe walichojua kwamba huenda labda nilifanya umalaya, yule mwanaume alikuwa ananihudumia vizuri aliniacha.
Kuacha.
Kwa hiyo stories zilikuwa ni nyingi, alafu nikapandwa na jazba nikaenda nikawatukana.
Kwa hiyo acha akome.
Yani zile stress basi.
Ulipata pata story ukawajazie watu.
Basi kwa hiyo nina mimba. Sina pa kuegemea. Ndugu upande wa baba yangu wako mjini hapa, lakini watu hali ya chini sana. Basi huyu rafiki yangu ambaye ni dada yake akaniambia funga hichi chumba chako twende ukakae kwangu. Alikuwa anakaa mitaa ya barabara mbili kule. Yeye mwenyewe hana kazi, ni kona kona nyingi tu yani. Basi.
Mmekutana.
Lakini akasema utakula, utalala. Lakini sasa Edo kule nikaenda nikawa nashindwa na mimba. Akipata kichwa chake huko anabidi utoke geto.
Pagumu. Yeye amalize shughuli.
Uende ukakae vyumba vya watu amalize shughuli afu urudi kulala. Nikawaza nikasema hapana. Nikarudi kule ambako niliacha vitu vyangu. Niliviacha tu, nilifungaga mlango hata sijaliacha.
Mtwivila.
Ingawa mwenye nyumba alikuwa ni rafiki yangu sana yule mama naye. Yule mama ambaye alikuwa mtaani ni rafiki yangu akafariki. Basi baadaye nikasema na hii mimba nitaenda wapi? Mimba miezi 5 Edo. Nahangaika vibaya, utafikiri sina ndugu.
Hivi kwa kifupi maisha yalibadilika ghafla.
Ghafla yani sijui nikwambiaje. Yani niliyumba vibaya mno.
Yaani kama miaka miwili hivi.
Yani mtu ambaye alikuwa akikutana na mimi huko nyuma akiniona lazima ashtuke.
Anashtuka
Basi nikarudi kwa yule mama nikajieleza, akaniambia kwa sababu una mimba siwezi kukufukuza. Utakaa hapa, utakaa.
mwenye nyumba.
Kwa sababu na yeye alikuwa anakaa tu peke yake, alikuwa na vitoto vyake viwili, wa kike na wa kiume, ingawa ni wakubwa. Akasema utakaa hapa, tutakula wote, utaishi hapa. Fika muda wa kujifungua nitakusaidia.
Mama nani?
Anaitwa Mmazai. Ingawa ni ana undugu ndugu hivi na upande wa mama yangu. Basi kweli nikawa nakaa pale, kweli nikaa kama wiki 3 pale. Mwanae alikuwa amesoma, alikuwa ni mwalimu, binti yake wa kwanza, mtoto wake wa kiume alikuwa yupo yupo tu. Kwa hiyo akawa anaondoka asubuhi, ananiachia hela ka mboga, nanunua mboga napika nakula mchana na yule wa kiume, jioni napika, akirudi tunakula, maisha yakawa yanaenda hivyo. Tumeenda, babake huyu nikimpigia simu naomba hata 2000, Edo hakupi. Yaani hakupi. Cha muhimu tu alichokuwa anakuambia njoo mjini nikuone. Nikawa najua huyu anataka tu kunitumia afu asinisaidie. Kwa hiyo baadaye nikaachana naye.
Kwa hiyo huyu dadake nilikuwa nawasiliana naye. Akichelega mambo yake huko akipata visenti alikuwa ananipa. Basi nilikaa pale kwa yule dada mpaka mimba miezi 9. Yeye ndo anayenihudumia, ila maisha ni magumu. Yaani unakuta hata ile nauli ya kwenda kliniki muda mwingine unakosa. Ikafika mimba yangu miezi 9. Sasa sijui, yani sina mtu wa kunielekeza kwamba ukitaka kujifungua unatakiwa ufanye hivi. Siku hiyo nikawa nimekaa, chupa yangu ikapasuka. Nikampigia simu yule mama, nilikuwa namuita dada. Nikamwambia dada, mbona nimeona hivi na hivi? Akasema, "Hey, Mungu wangu beba nguo fanya haraka njoo hospitali." Yeye alikuwa ni nesi kwa Rushino pale. Hem, njoo kwanza hapa kwa Rushino Mwakalebela akucheki. Ilikuwa ni mida ya jioni. Nikatoka tu na kapochi, sijui kitu. Nikatoka na kapochi kangu nimeweka kakitenge kamoja, kadi yangu huyu, nikaondoka. Kufika pale Rushino akasema huyu chupa imepasuka. Afu nyonga zake hizi ni nyonga dume, hazitanuki, hazifunguki. Mwesheni government. Basi yule mama akanichukua kufika government. Akaongea na dokta, kuna dokta pale anaitwa Eugene. Akasema huyu dada ngoja nimwangalie mpaka kesho, ila nahisi kabisa anaingia kwenye operation. Yule mama akashtuka. Operation. Na akaaga naye peke yake, ndugu zake mimi hawajui kama niko naye. Haiwezekani. Akampigia huyu kakangu mkubwa sasa. Ni huyu dada ni kama ndugu kwetu, yani yule ndugu yule wa kupenya penya. Akamtafuta akampigia. Alivyompigia akamwambia, bwana mdogo wako mimi niko naye nyumbani kwangu ni mjamzito. Ila mwanamume aliyempa ujauzito kamtelekeza. Na hivi ninavyoongea kesho anatakiwa kupasuliwa. Hana hata 10. Kakangu akashtuka. Basi ikabidi amwambie mama, akasema huyu, na walishajua kwamba nimefanya makosa. Wakasema hata kama amefanya makosa bado ni mtoto.
Bro wetu leo Ipogoro yule.
Ehe. Kwa hiyo naomba mnyanyuke kwenda kumtafuta mtoto. Basi mama akasema sawa, haina shida. Wakawapa taarifa ndugu upande wa baba. Kwa baba, mi baba zangu walikufa, babangu alikufa, baba zangu wadogo wote walikufa, alibaki bibi yetu. Yaani tulibaki wajukuu na bibi, ila tuna dada yetu mkubwa. Kwa hiyo bibi yangu ile akanyanyuka asubuhi government, naingia theater, ndo anaanza kuniandaa. Kwanza niliingia theater alisema niwekee madripu ya uchungu. Basi wakawa wamefika, wakasema tunaomba kumuona, nikatoka. Yaani hivyo tu wanalia tu. Basi wakasema tunakuombea, nikaingia theater. Nilikaa mpaka saa 9 sijajifungua. Daktari akaja akanichukua akanifanyia operation. Nikatoka salama. Nilipotoka bibi yangu akasema naomba mnipe mjukuu wangu nikamuuguze mimi mwenyewe. Nikarudi, nikaenda kwa bibi. Huyu anti yao, huyu dada yake, huyu babao. Akawa anakuja hospitali kwanza. Haya, alipokuja akasema wewe hapa penyewe.
Mtoto wetu.
Huyu wa kwetu, akamwambia kaka yake. Akasema mimi mpaka nimuone. Mpige picha.
Mbona mkorofi?
Sasa ile kila akija akawa anakuta kina mama pale kupiga picha akawa anashindwa. Nikatoka nikarudi kwa bibi, akawa anapiga piga simu. Sasa kutokana na hali nilionayo Edo, nikawa napokea tu simu zake.
Utafanyaje?
Kule kwa bibi yangu maisha yalikuwa bado tight. Basi nikawa napokea tu simu, nikasema labda atakaa sawa. Imefika muda wa kufumuliwa nyuzi. Nikampigia siku hiyo nikamwambia kesho natakiwa niende kufumuliwa nyuzi, sina hela ya usafiri. Akasema mimi jamaa yangu ana gari nitakuja kuchukua nielekeze tu. Ilikuwa ni mitaa ya vita. Kesho yake asubuhi, kumbe target yake aje anichukue nipeleke hospitali, alijua naenda peke yangu amuone mtoto. Kumbe mimi naenda na dada yangu. Alipofika pale dada akasema wewe kaa mbele mwenye mshono, mimi nakaa nyuma nampakata mtoto. Basi tukafika hospitali, tukashuka. Akatuma message saa ya kurudi, jitahidi uwezavyo pakata mtoto mbele ili mimi nimuone mtoto. Tumerudi kweli, nikamwambia dada ngoja nimpaka. Akasema gari likiruka tu kwenye tuta bado una mshono. Mtoto sijui kamtuma chini. Akamchukua mtoto. Basi tukafika, akashuka, tukashuka, akaondoka. Tumekaa tukapotezana, yani akaona kama nimefanya makusudi. Tukapotezana kama miezi mitatu minne. Yani hapo ndo no mawasiliano, no. Ulikuwa ukimpigia apokei, na yule dada yake akaja akapataga mchongo akaondoka. Kwa hiyo nikawa sina mtu wa kuniunganisha naye. Basi sasa na rafiki yangu alikuwa anafanya kazi Miomboni saluni. Mtoto alifika miezi 4 akaniambia, Aziza, wewe unakuja unashinda shinda hapa. Wakitokea watu sisi tunataka rasta unakimbilia, unaenda kununua, wanakupa hata 500 mia ngapi. Unajikuta mpaka jioni na 3000 ka 4000 ukosi sabuni ya mtoto. Kweli nikawa naenda. Nashinda pale asubuhi mpaka jioni. Sasa huyu mtoto wangu akawa amemzoea sana yule dada. Mama mkubwa, mama mkubwa, akiwa anatoka hivi anamlilia, akawa anamnyanyua. Siku hiyo kamnyanyua huko dukani kwa weekend. Kipindi hicho weekend anauza sana. Ameenda kununua dawa ya mteja.
Akamnyanyua. Na mwanangu alifanana na baba yake vibaya mno, yani wa kike lakini ukimuona kama janaume.
Ndio.
Mweupe. Basi akapita siku hiyo akamuona, anamjua yule rafiki yangu. Akasogea, anasogea kumuona mtoto.
Mimi mwenyewe nilishtuka.
Akamwangalia mtoto mpaka dada wa jirani akamwambia, we dada, huyu kaka sijui anataka kuongelesha, kugeuka. Akaambia we vipi? Akaambia vipi shehe msafi? Akasema naona una kichanga. Akasema eh. Akafika mbele akarudi akamwambia shehe, ni huyu mtoto wangu. Akasema mtoto wako huyu mtoto wangu? Akasema huyu mtoto wangu, huyu mtoto wa Aziza. Akasema sio kweli. Akaondoka. Yule rafiki yangu alivyorudi akaniambia. Akasema nimekutana na baba Karen, mwanangu anaitwa Karen. Kashtukia. Nikamwambia akome ashindwe. Basi tukakaa, tulikaa tena kama miezi miwili. Yule kaka akaitafuta namba yule dada, akampigia. Akamwambia naomba umwambie Aziza namuomba nimuone mtoto huyo, ni mtoto wangu.